Kiherehere tena kama kipo chini kinasababisha vitu fulani vibaya. Kwa mfano sasa, siku moja nilikula na watu, mimi kiherehere changu kipo chini na wao kiherehere chao kipo juu sana. Yaani sasa mimi bado nilikuwa mimi nanawa mikono hivi, nikageuka nikataka kuanza kula, basi wamemaliza chakula chote. Yaani mimi nilishangaa sana, lakini sasa ni vizuri kupima alafu kuelewa kuna kitu kama hicho kama kiherehere.
Karibuni katika kipindi cha Kahawa na Beda Msimbe. Unatazama Beda Msimbe Television. Leo nimefika nyumbani kwa daktari bingwa wa kutibu viherehere. Alafu sio masiala. Daktari bingwa wa kutibu viherehere. Manake tuna viherehere 365 na robo kwa mwaka. Hebu twende humu ndani twende tukamwone daktari bingwa wa kutibu viherehere atueleze kwanza hivi viherehere na namna vinavyotakiwa kutibiwa. Alafu viko mpaka Marekani. Na kama unabisha tutakuonyesha. Twende pamoja. Karibu dokta wa kutibu viherehere.
Asante sana, asante sana.
Hiki twende ndani kidogo tukae kwa sababu mimi na shida kidogo, unieleze hivi viherehere vyetu hivi inakuwa kuwaje dokta?
Hivi viherehere, kwanza kabisa labda kabla sijazungumza lolote, nitoe angalizo kwamba hii elimu ya kiherehere na sayansi yote utakayosikia humu na majina yake ya kisayansi haipo katika mtaala wowote wa elimu duniani. Kwa hiyo wanafunzi wa chekechea mpaka wa kidato cha sita na watoto wote chini ya umri wa miaka 18 hatakiwi kutumia hii elimu katika kujibia mitihani. Msisumbuke, mtafeli. Ila kwa watu waliokuwepo chuo kikuu mwaka wa kwanza mpaka wa masters huko PhD na nini, hiyo mtajiongeza wenyewe, kama mtaka mtumie tumieni. Sawa. Ila elimu hii itaweza kukusaidia wewe mtoto na kila mtu ambaye ataweza kumsikiza kwa makini katika kuangalia namna gani ambayo tunaweza tukaishi kwenye tabia ambazo zinatuweka salama wote, tabia ambazo zinatuweka na furaha wote.
Huyo ni Dr. Cleng Ng'atigwa, daktari bingwa wa kutibu viherehere. Karibu. Hii ni Kahawa na Beda Msimbe, na leo tunataka tuzungumze hiyo topic maarufu kabisa, viherehere duniani. Hivi kiherehere ni nini hasa?
Ya kiherehere kina tafsiri nyingi sana. Lakini tafsiri ambayo iko ya rahisi kwamba mtu mwenye tabia ya kiherehere ni mtu ambaye ana uharaka katika kufikiri, katika kutenda mambo bila kuchukua muda mwingi wa kujiuliza. Lakini pia tabia yake inaambatana na ile hali ya kutaka kujiweka mbele, hali ya kutaka kusifa na nini. Kwa hiyo unaweza kukuta akafanya mambo au akatoa taarifa au akafanya jambo ambalo mwisho wake linaweza likawa lina matatizo kidogo kulingana na huo uharaka haraka. Hiyo ni maana ya kimsingi tuseme. Lakini sasa mimi sikitafsiri hivyo kiherehere, mimi nakitafsiri katika utaalamu zaidi kama daktari bingwa wa kiherehere duniani. Kwamba kisayansi kiherehere kinaitwa kwanza jina lake kiherehere katika lugha yake ya kisayansi kinaitwa Indoseta litsumita. Hiyo ni kiherehere general. Alafu baadaye ndio navinyambulisha sasa katika makundi. Lakini kiherehere general ambacho mtu anacho kinaitwa litsumita.
Kiherehere general ambacho anacho mtu ni chumisa.
Litsumita
Sasa hii chumisa ndio maana yake nini hasa?
ni kitu maana yake sasa ndio hiyo. Sasa tunaingia kwenye sayansi kwamba katika ubongo wa binadamu kuna sehemu ya kiherehere ambayo humo sehemu kuna vitu vinaitwa syndrome. Sasa hizo syndrome kazi yake kumfanya binadamu aende na uharaka unaotakiwa katika mambo yake. Kwa hiyo kiherehere ni msingi kwamba hiyo litsumisa Ni ile hali ya uharaka uharaka ule. Sasa ule uharaka uharaka una kiasi tunasema 0.5 KRHM. KRHM ni unit ya kiherehere, yani kiherehere mtu anatakiwa awe na 0.5. Ndio hiki sasa ambacho unaenda kazini, unakutana na watu katika muda unaotakiwa, unatoa taarifa sahihi, na ndio unatumia normal kiherehere, hakitakiwi kushuka. Maana nataka kuelewa, watu wengi wanafikiri labda kiherehere ni kitu kibaya. Hapana, kinakuwa kibaya pale kinapopanda na ukashindwa kukitumia vizuri.
Kikishuka
Kikishuka nako vile vile ni hatari. Kwa mfano, mgonjwa wetu wa kwanza kabisa ambaye alikuwa na kiherehere, kiherehere kilishuka mpaka hasi moja.
hasi moja.
Moja kilishuka. Sasa nini kilichomtokea? Ni kwamba alikaa kwenye mvua ikawa inamnyeshea mpaka watu wakamwambia wewe mvua huioni? Ndio yeye asante, ndio anaondoka. Yani akasubiri ushauri kutoka kwenye mvua. Kwa hiyo hapo tunasema kiherehere kimeshuka chini. Sasa kujijua kiherehere kimeshuka unajijuaje? Ni kwamba kwanza unachelewa kuamka. Lakini pia hata yani sio mtu ambaye anaweza kuamka mapema kama una kiherehere cha kushuka. Lakini pia kiherehere pia kikishuka, ni mtu ambaye unasubiri usukumwe katika kila jambo, hata kazi nini, yani upewe ushauri. Yani ni mtu ambaye huwezi kufikiri vitu mwenyewe, lazima kuwe na watu wengine wa kusukume. Na huwa watu hao wanakuwepo pia kama kazini ambao wenye viherehere vya chini. Kwa hiyo ufanisi unakuwa mbaya. Hapo tunasema kiherehere kimeshuka. Lakini kiherehere gani kilichoshuka? Kiherehere kazi. Kwa sababu ndio maana nasema kuna viherehere 365 na robo. Vinagawanyika viherehere, kuna kiherehere kazi. Nacho kina level yake, hakitakiwi kishuke, hakitakiwi kipande kupita kiasi. Yaani kikipanda kupita kiasi kinaweza kuleta madhara, ila kinatakiwa kiwe juu na kitumike vizuri. Kwa hiyo hii ndio kiherehere. Kwa hiyo kuna viherehere vingi sana. Sasa inategemea leo labda wewe ungependa watu wajue viherehere gani. Lakini viherehere ambavyo nafikiri kwa haraka haraka ambavyo vinawatokea watu wengi, kuna kiherehere hicho taarifa tumesema, kuna kiherehere mkumbo ambacho nilikizungumza katika wakati fulani kilisambaa sana, kiherehere mkumbo na kiherehere mpato. Hiki kiherehere mpato kinaitwa matenene lisubitsa.
Sasa hapa nakuja mimi nataka katika mazingira ya vijana sasa hivi wanajiita Generation Z, watu ambao wanaamua tu kama walivyoamua hapo ndugu zetu majirani hapo kutikisa serikali. Hiki unaweza kuita kiherehere gani?
Sasa nataka watu wafahamu kwamba kuna kudai haki. Kudai haki kwenyewe nako ni kiherehere. Ndio maana nasema kiherehere ni muhimu. Yaani bila kiherehere pia huwezi kudai haki. Umeona? Bila kiherehere huwezi yaani mambo hayawezi kwenda haraka bila kiherehere. Nilichosema mimi kama mtaalamu wa kiherehere ni kwamba ni namna gani unatumia kile kiherehere chako. Ukikitumia vibaya kitaleta madhara, hata kama ulikuwa una makusudi ya kukitumia vizuri. Kwa hiyo yale maandamano kimsingi ni kiherehere haki kile kinaitwa.
Sio mkumbo.
Sio mkumbo. Sasa mkumbo ndio kuna ndani yake ndio kuna watu labda wanadandia hawajui haki gani ambayo inadaiwa. Unakuta mtu kaona watu wanaandamana naye kashika bango yupo hapo, amepatwa na kiherehere mkumbo. Lakini dhana nzima ya maandamano sio kiherehere mkumbo, ila kiherehere haki. Yaani ndio maana viherehere viko vimegawanyika. Sasa ile haki yako unavyoidai ndio inaweza ikawa unaidai vibaya au unaidai vizuri, ndio inategemea sasa pale tuliposema hapa kiherehere kimepanda kupita kiasi na kinaleta madhara, au hapa kimeshuka kiasi kwamba hakiwezi kufanya kazi katika kudai hiyo haki. Kwa hiyo ile iliyotokea Kenya ni kiherehere haki ambacho ni sawa kabisa, lakini sasa mimi kwa sababu sikupata nafasi ya kwenda kule kwenda kupima kiasi gani cha kilipanda, kwa sababu na kipimo changu napima, pengine kilikuwa kimepanda kupita kiasi, kiherehere yake kikipanda kupita kiasi ni shida pia. Ndio maana maandamano, kwa sababu ni swala la kiherehere cha msingi, ndio maana huwa yanapewaga nani kisheria yanaruhusiwa kwamba okay, watu wanaweza kuandamana, ni hitaji la kisheria kabisa na ni haki ya.
Sasa walipochoma moto majengo
Sasa pale ndio kimepanda sasa. Ndio hiyo sio madhara, ndio maana mimi sasa kama mtaalamu tunasema hapa sasa kiherehere pale kilikuwa kimepanda, kilitoka kwenye maki kiherehere cha haki mara nyingi kinatoka kwenye 0.5, kikifika kwenye maandamano kinapanda mpaka 1.5 KRHM. Sasa pale kimepanda mpaka kilifika mpaka 3, kwa sababu maximum ni 4. Hiyo 4, mgonjwa wetu wa kwanza ambaye alikuwa na kiherehere 4, tukio lililomtokea alimnong'oneza simba bila kujua.
ikawaje?
Yaani ni kwamba kulikuwa na mtu mmoja kule kijijini kwetu alikuwa anaitwa John Manyoya, kwa sababu alikuwa na koti lake lina manyoya manyoya hivi. Yeye anategaga mitego, Ananasa swala nini na analisha wanakijiji. Kamshirikisha yule jamaa mwenye hilo tatizo la kiherehere. Kumshirikisha bwana tukutane pale saa 12, yule bwana kiherehere kilimwamsha saa 10. Umeona? Alikuwa na maximum kiherehere. Kwenda kule kamkuta simba amekaa namna hii, akawa anaangalia ule mtego. Yeye sababu ya kiherehere chake kiko juu sana, akafikiri yule John Manyoya, kwa sababu John si anakotaki na manyoya manyoya. Kwa hiyo simba huyu yeye huyu wakachuchumaa naye. Sasa kwa sababu simba alikuwa ameconcentrate kuangalia mbele na yeye anaangalia mbele, wakawa hawaonani. Kwa hiyo ndio akaanza kumuuliza, John, tangu umekuja hapa hajapita swala moja. Sasa anamuuliza simba, sema kwa sababu alikuwa haonani hivi na simba pia haelewi Kiswahili. Simba akajua upepo upepo tu wa miti, yani sikio lake ilikuwa linatafsiriwa. Kwa simba ametulia. Jamaa akaanza kumpa habari nyingi, afu John wakati nakuja huku nimemuona Mwajuma anatoka kwa Shabani, hivi watakuwa wana mahusiano kweli? Yaani akaanza kumsimulia habari nyingi sana. Jamaa pia alikuwa na kielele taarifa pia vile vile. Sasa Simba kawa haelewi tu, amekaa hivi, kampa hadithi nyingi. Baada ya kuona mbona John anisikilizi, Simba akamtikisha mabega. John, naongea na wewe bwana we. Yaani uso kwa uso na Simba, yani hapo Simba akageuka hivi. Simba toka azaliwe naye hajawahi kukutana na uso wa binadamu kwa karibu hivi. Simba chali. Akanyanyuka Simba akakimbia. Jamaa ndo akawa amezimia pale, wakamleta kliniki kwetu. Ndio kumpima tukamkuta na kiherehere 4 maximum.
Sasa hivi viherehere vya taarifa vinawakuta watu gani?
Yeah. Ya viherehere vya taarifa kawaida vipo kwenye kada zote na zinaanza kwenye ngazi zote, kuanzia ngazi ya familia mpaka kwenye taasisi mbalimbali za kiserikali na zisizo za serikali. Kiherehere taarifa kipo kila sehemu. Sasa labda tu nitazungumzia kiherehere taarifa katika maisha ya tu ya jamii. Kwa mfano mtu mwenye kiherehere taarifa akipata taarifa ya msiba hakai nayo bila kujua kwamba anatakiwa aitoe, haimuhusu kwanza yeye kuitoa ile taarifa, kwa sababu huwa mara nyingi watu wana namna zao za kutoa hiyo taarifa, lakini kiherehere taarifa kiko juu, ataenda kutoa taarifa, kwa hiyo kunaweza kuleta mushkeli. Unaona? Lakini pia kujifahamu kama kiherehere taarifa kiko juu kinapanda, mtu anapokusimulia jambo unatamani amalize ukamsimulia mtu mwingine. Hapo tutasema kiherehere taarifa kishaanza kwa kupanda, kinatoka kwenye 0.5 kinaenda kwenye 1.5. Kikifika 2 unaweza ukaangalia vitu hivi na nini ukatengeneza taarifa afu ukaenda kuitoa. Hapo kimepanda mpaka 2. Kwa hiyo ndio mambo yanaitwa uzushi nini unatokea, ndio au ni watu wenye vielele taarifa mpaka 2. Umeona? Ikumbuke kwamba kiherehere taarifa ni muhimu kwa sababu tunajifunza kwa kutumia taarifa na nini, lakini sasa ndio kipanda inaleta madhara. Waandishi wa habari ndio maeneo ambayo unaweza kukuta vielele taarifa vinapanda. Kwa mfano, unajua hiki taarifa kinampanda mtu yeyote, lakini kuna watu ambao ni rahisi sana kukiona kwao kwamba hapa naweza kuangalia kama kuna kiherehere taarifa au hakuna. Kazi ya waandishi wa habari unahitaji kiherehere taarifa ambacho ni muhimu sana, kwa sababu unatafuta taarifa. Kwa kiherehere taarifa lazima kipande. Lakini sasa kikipanda kupita kiasi, unakuwa na uharaka wa kutoa taarifa bila kuifanyia uchunguzi. Ndio pale sasa taarifa hiyo inaweza kuleta madhara kwa mapokeo, inaenda kuleta taharuki na nini. Kwa hiyo waandishi wa habari huwa mara nyingi nafikiri kwenye mwezi wa 8 nimepata tenda ya kupima vielele taarifa waandishi wa habari na kuwashauri tiba ili waweze kutoa taarifa ambayo inatakiwa, wakae na kiherehere kile kinachotakiwa kwenye kazi yao, wasipandishe sana.
Mwezi wa 8 unaenda kuwafundisha watu kufanya tiba, kuwapima,
Mwezi wa 8 naenda kwanza kuwapima. Nikiwapima nikijua kipo kiasi gani sasa ndo nawapa tiba.
nawapa tiba kwamba wapungue.
Wapungue, yani washushe kiherehere chao kiwe katika level ambayo watatoa taarifa ambazo hazitaleta madhara, taarifa ambazo zitajenga pia, sio zitabomoa.
Sasa hizi taarifa kwa mfano sasa hivi zinazosababisha taharuki kwenye jamii, hizi ni sehemu ya kiherehere kikubwa ama?
Naweza kusema kwamba yani kama nilivyosema mwanzo, bila kiherehere maisha hayaendi. Kwa hiyo inategemea kwamba yani kila taarifa ni sehemu ya kiherehere. Kila taarifa iwe taarifa nzuri, iwe taarifa mbaya, ni sehemu ya kiherehere. Sasa tunaposema kiherehere kitaalamu tunasema kwamba sio kwamba kina madhara moja kwa moja. Inategemea kimepanda wakati gani, kimepanda wapi na unafanya nini, na hiyo taarifa ambayo umeitoa imeleta madhara yapi. Ndio tunasema hiki kiherehere taarifa kimepanda mpaka ameleta madhara katika jamii. Lakini kiherehere, bila kiherehere hata kitandani hatuwezi kutoka.
Kwa hiyo ni muhimu kuwa na kiherehere.
Kiherehere, bila kuwa na kiherehere hata kitandani hatuwezi kutoka.
Hata kitanda hatuwezi kutoka, ndio kuwa na kiherehere.
Ni muhimu kuwa na kiherehere.
Lakini sio kipande, sio kishuke.
Sasa sio kishuke.
Na ni muhimu kama kuna watu wengine wamezaliwa na vielele vya juu tu, lakini wanavitumia vizuri vielele vyao. Atuone kwa mfano kuna watu wana kiherehere mpato.
Kama watu gani?
Yaani ukiwa na kiherehere mpato kwa kawaida kila wakati unataka kupata. Na kuna yani ukisikia hela kile haitulii hapo, kiherehere mpato kimepanda.
Maokoto sana.
Sasa kiherehere mpato nacho kinapanda kwa sababu maalum. Kuna kile ambacho cha urithi chenye kinapanda tu afu kinakuwa constant hakishuki. Kile hatari. Lakini kuna kiherehere mpato kinapanda kutokana na situation fulani. Ukiwa na shida ya hela kinapanda. Kwa kikipanda unatakiwa kwenda lesi kupata hiyo hela. Madhara yanatokea pale kimepanda afu hujui kuipata hiyo hela. Yaani una mbinu, fikiri, ufanyaje. Kwa hiyo sasa matokeo yake utatafuta njia ambayo sio sahihi ya kupata ile hela. Kwa hiyo kama kwa watoto wa kike wana namna yao, watoto wa kiume pia wana namna yao ya kupata hiyo hela baada ya kiherehere mpato kuwapanda. Kiherehere mpato kinachotakiwa ni kile ambacho kiko normal 0.5, ndio kile ambacho unajitahidi kupata yale mahitaji yako ya kimsingi, lakini hata mahitaji ya ziada, lakini kuna juhudi unazifanya. Hapo tunasema unatumia normal. Lakini watu wengine wamezaliwa kama viko juu, lakini katika kuwa juu huko kweli wanahangaika ili kutosheleza hivyo vielele mpato ambavyo vimewapata. Lakini wengine viko juu lakini hawahangaiki, hawana mbinu, hawana ujuzi. Sasa hao wanapata njia zingine za kukidhi kile kielele cha mpato. Ndio pale unapotokea ulaghai, unapotokea wizi, unapotokea na kielele mpato kuna level zake. Kuna level ambayo kikipanda binadamu anakosa thamani kuliko hela. Kwa hiyo ndio wale majambazi ambao sasa wanadhuru za watu ili apate hela yeye tu, kwa sababu kielele mpato chake kiko juu na amekosa namna nyingine ya kupata hela.
Mimi naomba unifafanulie hii constant ya urithi.
Hii ndio mbaya sana hii ambayo mpaka sasa hivi hatuna dawa. Hivi vingine tuna dawa, kuna dawa ya kupakaa ambayo hiyo dawa ni ghali sana, haijawahi kuwepo duniani sababu ya ughali wake. Kuna vidonge vya kumeza nao havijawahi kuwepo duniani. Ndio maana nikamwambia wanafunzi wasishughulike nayo. Sasa hivi dawa zaidi tunatumia ni ya ushauri nasaha. Sasa hivi vielele ambavyo havishuki vinakuwa constant vya mpato ambavyo vinaitwa matenene lisumita ambavyo viko juu kabisa. Vielele vya mpato vyote vinaitwa matenene lisumita, lakini iko cha juu kabisa ambacho constant kinaitwa endosina matenene lisumita. Yaani hicho maana yake amekirithi kutoka kwenye DNA. Na kawaida iko kielele hatuwezi kukujua kama unacho mpaka upate hela. Ukiwa hauna hela hatuwezi kujua. Chenyewe kina tabia, ukipata milioni 100 unataka milioni 300. Na utajitahidi mpaka utazipata. Na ukipata milioni 300 unataka upate milioni 600. Utajitahidi mpaka utazipata. Sasa jitihada zake mpaka uzipate, lazima hapo udhulumu, lazima ufanye ufisadi, na ndio hicho tunakionaga kwa mafisadi. Iko ni kielele ambacho cha urithi ambacho kimetoka mbali sana, yani chenyewe hakishukagi, iko kinakaa constant. Sasa kwa sasa hivi angalau serikali ina kuna huduma yake ambayo inatumika sasa hivi, dawa ambayo inatibu kwa kielele. Sasa hivi wanatumia namna ya kuwashtaki tu na kuwaweka ndani. Hiyo ndio dawa tu tiba ambayo sasa hivi ushauri na saa haufanyi kazi. Ni kielele kigumu sana. Kwa hiyo watu hao kupata hiyo tiba inatakiwa kuanzia utotoni. Ni kielele ambacho kinaanza kwenye utoto, lakini ukijui mpaka upate hela. Ukipata hela kimetulia, basi wewe huna. Lakini ukiwa una milioni 100 unataka milioni 500, ndio iko kielele na huwa akishukagi iko mpaka upate.
Mpaka upate.
Sasa iko ni mzigo kwa jamii, watu wenye vielele vya namna hiyo.
Sasa mimi nikuulize swali jingine, sababu hili swali jingine linahusu hivi vielele 365 na robo.
Na marobo.
Wewe unafikiri kama taifa sisi tuna vielele gani?
Taifa lina vielele 200 katika utafiti ambao tuliufanya mwaka 1998 katika mikoa 7 tulifanya utafiti ambao haukuwa utafiti rasmi na hautambuliki popote. Na naombeni jamani muelewe kwamba haukuwa rasmi na hautambuliki popote, msiuzingatie. Zingatieni haya mnayoyasikia katika tabia. Kwamba utafiti huo ulikuwa umeonyesha kwamba taifa lina aina ya vielele 275.
275.
75.
Kinachotangulia
Lakini katika hivyo vielele, kielele mpato ndo kipo sana katika taifa.
Kuna kiherehere mpato na kuna kiherehere kazi cha kushuka. Hebu zingatia hapo, kuna kiherehere mpato lakini kuna kiherehere kazi cha kushuka.
Sasa kama kiherehere mpato kiko kikubwa, alafu kiherehere kazi cha kushuka kiko kikubwa nacho kiko kidogo.
Kidogo.
Oh.
Kwa hiyo matokeo yake yanakuwa mabaya sana. Kiherehere kazi cha kushuka mara nyingi hakikupi ubunifu wa upataji na huwezi kujituma sana kwenye kazi. Kwa hiyo ina maana kitashuka kwenye kazi, yani ufanisi utakuwa mdogo, lakini kiherehere mpato kiko juu, unataka kupata. Nini kitakachotokea hapa? Kuwaangalia wanyonge, kuweza kuchukua walichokuwa nacho katika namna tofauti tofauti. Kwa hiyo hii, na huwa mara nyingi nataka niwaeleze ndugu zangu, mara nyingi watu wamezoea kulaumu wanasiasa kwamba unajua wanasiasa wetu hawaangalii sijui wana kiherehere sijui mpato na nini, wanalalamika sana, hawaangalii wananchi zao na nini. Nataka nieleze, watu kabla ya kuwa wanasiasa walikuwa ni watu wa kawaida tu, ni watu wanaotoka kwenye familia kama watoto wa watu wengine wote. Kwa hiyo hivi viherehere viko kwenye ngazi ya familia. Nataka jamii ya Tanzania ijue hivyo. Ila wanapopata nafasi sasa, kwa wale ambao wana hilo tatizo, maana sio wanasiasa wote, wanapopata nafasi kuingia kwenye siasa, sasa kile kiherehere ndio kinajitokeza, lakini hakikujijenga katika siasa, ila kimeendelezwa kwenye siasa, kile alichotoka nacho kwenye familia. Na ndio maana unaweza ukakuta kwa wanasiasa ni rahisi sana kukiangalia kile kwamba mtu anaweza akawa yupo huku na wakati yupo katika labda chama kingine akawa anazungumza vibaya sana kuhusu chama kingine, vibaya sana, lakini akiwepo kule anabadilika tena. Iko ni kiherehere mpato ambacho huyo mtu alitoka nacho sehemu nyingi kubwa. Mtu ambaye hana kiherehere mpato hawezi kubadilika, yani kwamba anasimama kwenye msimamo wake. Lakini ukiangalia haya mabadiliko hii kiherehere mpato hii ni shida. Sasa si kwamba wanasiasa wana kiherehere mpato, ila watu wana kiherehere mpato, ila wakiingia kwenye siasa ndo tunakiona, okay. Kwa hiyo kuna maeneo ya viherehere, maeneo ambayo ni rahisi sana kuviona viherehere. Ndio maana anasema hivi viherehere watu wote wanavyo, lakini kuna maeneo ambayo ni rahisi kuviona. Kwa mfano madereva wa bodaboda ni eneo ambalo rahisi sana kuona kiherehere mpato. Abiria mmoja, watu kama bodaboda kama sita, kila njoo kwangu, njoo nani, njoo tuongee na nini, baki kikupanda kiherehere mpato, unajisikia wewe ndio wa kwanza kupata kuliko mtu mwingine. Sifa ya kiherehere mpato. Kwa hiyo unaweza kuna maeneo unayaona, lakini si kwamba madereva bodaboda wana kiherehere mpato kikubwa kuliko watu wengine, ila maeneo yao ya kazi kimefanya kidhihirike. Kwa hiyo issue ya hivi viherehere ni swala la kuanza kufanya kazi nalo kuanzia katika ngazi ya familia. Kwa hiyo taifa lina shida kubwa sasa katika viherehere hivi nilivyozungumza. Vina viherehere hasi badala ya viherehere chanya. Kwa mfano viherehere kazi viko chini, viherehere mpato viko juu. Umeona? Viherehere taarifa viko juu kupita kiasi. Kiherehere sifa kiko juu kupita kiasi. Kuna kiherehere pende kiko juu. Hiyo kiherehere pende kinaitwa nani? Kinaitwa nomtogola litsumitsa. Yaani kiherehere cha kujipendekeza. Umeona? Kwa hiyo
Yaani sasa dokta hapo sasa unaniua kabisa.
kweli cha
Yaani kiherehere cha kujipendekeza ndio chawa.
si ndio mimi sijui, maana mimi nazungumza tu kiherehere in general, sijui kama ndio chao, sielewi. Mimi nazungumza tu kitaalamu, kuna kiherehere cha kujipendekeza na kinaanza kwenye level za undugu, za familia na nini. Ndio maana nasema kwenye siasa, kwenye nini ni matokeo tu, lakini viherehere vinaanza katika ngazi ya familia, ngazi ya kijamii na nini na nini. Sasa hivyo viherehere ambavyo vinaitwa nomtogola litsumitsa, yani vyenyewe ni unajipendekeza, yani si kwamba unamkubali huyo mtu, lakini kuna kitu kinakulazimisha umkubali. Na ukiulizwa zaidi kwamba unamkubali kwa sababu gani, kuna sababu za kimsingi sana, yani utaingiwa na kiherehere mkumbo kusikiliza wengine wamesemaje, wewe nao utasema hivi.
Kwa hiyo ndio maana nasema mtu anaweza kuwa na vielele hata sita at once, yani anakuwa na vielele sita au saba. Kwa hiyo unakuta ana kiherehere mkumbo, ana kiherehere taarifa, ana kiherehere pende. Sasa hawa watu ni hatari kwa sababu akili zao yani haziko kwa ajili ya kufikiri utu. Kwa hiyo taifa lina shida hiyo. Lina shida hiyo sasa hivi.
Unafikiri kama taifa lina shida ya kiherehere, hii viherehere hivi vingi viko 275 nadhani, na vingi viko viherehere hasi wala haviko chanya.
Viherehere hivyo.
Unafikiri utaratibu wetu wa kutoa elimu unaruhusu kutengeneza viherehere chanya?
Yani sana tu.
Sasa nini kinatokea mpaka taifa linakuwa na viherehere hasi vingi labda?
Ni kwamba mapokeo, yani nani, taifa linakabiliwa, limepata mapokeo ya kiteknolojia, yani utandawazi. Unajua utandawazi mara nyingi watu wanaozungumzia tu utandawazi wa mawasiliano, lakini utandawazi ni dhana pana sana. Kuna utandawazi wa kiuchumi, kuna utandawazi wa kimawasiliano, kuna utandawazi wa kisiasa, kuna utandawazi wa kiutamaduni. Kwa hiyo ila sasa teknolojia ndio inabadilika. Kwamba huu utandawazi wote ndio unategemea teknolojia mpya ya kimawasiliano. Sasa watu wanapozungumzia utandawazi wanazungumzia tu labda nini wanasema mitandao ya kijamii. Yaani wanaangalia katika hiyo tu, lakini kumbe unapozungumzia utandawazi unazungumzia utandawazi wa kiuchumi, unazungumzia utandawazi wa kiutamaduni, unazungumzia utandawazi wa kimawasiliano, unazungumzia utandawazi wa aina nyingi sana. Na utandawazi haukuanza leo, ulianza toka enzi hizo. Ila sasa tunazungumzia utandawazi wa kiteknolojia. Sasa sisi wakati tunaingia kwenye utandawazi tukazama tu kwamba nani watoto wanaangalia vitu si vya ajabu si vya nini na nini na nini na nini, lakini sio hiyo, imehama kwamba kuna utandawazi wa kiuchumi, lakini sasa unatafasiriwa rahisi katika teknolojia ya sasa hivi. Kwa sasa fikra za watu zimebadilika, sasa hazitaki kujifunza tena, zinataka sasa kuburudika na vitu ambavyo, yani burudani ni kitu muhimu sana, lakini ndani ya burudani katika asili ya Waafrika kulikuwa na maudhui. Kwa kizungu tunasema kulikuwa na content kwenye nani. Sasa ile haipo tena, hamna nani, yani taifa linataka watu waburudike, wacheke tu nani kila wakati na nini. Sasa nikasema sasa tutafanyaje sasa namna hii, umeona? Sasa maana yake taifa limekuwa na shida hiyo kubwa ni kwa sababu hakuna muda watu kufikiria mambo ya utu. Utu unazungumzwa kijuujuu. Hakuna mikakati ya kuzungumzia kuhusu mambo ya maadili. Yanazungumziwa juu juu, lakini lazima kuweke mikakati kabisa ya kwamba jamani, katika utandawazi kuna sehemu chanya. Ndio maana nasema utandawazi upo wa kibiashara, wa kiuchumi, utandawazi wa kiutamaduni. Je, katika utandawazi wa kiutamaduni tunafaidika nini? Katika utandawazi wa kiuchumi tunafaidika nini? Wa kimawasiliano tunafaidika nini? Ndio hiyo sasa ndio taifa litaanza litatulia. Kwa hiyo kama tumevurugana sasa hivi, yani kila mtu anasema lake, na watoto ndio tunawavuruga kabisa, kwa sababu sehemu hii mtoto anaambia kitu kibaya, sehemu hii iko kitu kinasifiwa, sehemu hii. Kwa hiyo hali imekuwa ni mbaya sana ya kimaadili. Kwa hiyo tunapozungumzia tatizo la viherehere hivi, hasa viherehere mpato na viherehere vingine, tunazungumzia muktadha mzima wa kimaadili. Kwa sababu mimi nilifanya uchunguzi wa hivi viherehere ni kwa sababu tu ili tuweze kufungua mlango wa kuweza kujadili hivi viherehere, ili tujadili maadili yetu.
Ndugu mtazamaji, mimi bwana nimefurahishwa na hii elimu. Hii ni saikolojia kabisa ambayo mtu unaipata kwa kuzingatia hali halisi tunakuwa nayo. Ni kwamba hivi viherehere tunavyo 365 na robo, na kuna viherehere hapa, hizi terminology nilizopewa hapa mimi nadhani hiki ni Kigiriki kwa sababu nimeshindwa kuzikamata, lakini ukifuatilia unaanza kugundua kwamba hii ni psychology kabisa na masuala ya philosophy, kwamba maisha ni lazima yaende kwa utaratibu unaotakiwa na wewe lazima utibiwe.
Yeah.
Tunakwenda break kidogo, na tukirudi tutazungumza zaidi kuhusu viherehere vilivyobaki ambavyo vinachangia kuleta utata katika maisha ya dunia hii.
Tindikali kwenye udongo huwezi kuonja, lakini Itoshe kusema kwamba ile ladha ya limau ndio tunailinganisha sasa na tindikali.
Akishakuwa na ugonjwa huu, shughuli za jamii haziwezi kufanyika. Kweli?
Si kweli. Bahati mbaya sana watu wengi wanaopata changamoto hii ya tezi dume umri pia unakuwa umeenda. Wengi wana miaka 60, 70, 80. Kwa hiyo inawezekana kwa sababu ya umri shughuli zilishakoma zamani au zilikuwa hafifu tangu zamani.
Tuliomvutia kumchukua mama, ama kulikuwa na quality zingine mama anazo ambazo wewe unajua kabisa lazima hizi, kwa jinsi baba ninavyomfahamu mimi, alikuwa lazima awe nazo?
Ehe. Kwa kweli mimi nasema kwamba wanaume wana vitu vingi, wana testi nyingi wanapotaka kuchukua mwanamke. Lakini ili umchukue mwanamke kuna sifa tatu ambazo zinaweza kupelekea kuoa mwanamke huyo.
Karibu Beda Msimbe Television.
Sometimes when I drink some coffee, kiherehere goes up really quickly. But yeah, that's what I think about it. Yeah, I mean, definitely sometimes it's really useful when you need to get a lot of work done or accomplish something. You know, having that high kiherehere, it works well for you.
Karibu katika Kahawa na Beda Msimbe, na leo niko na daktari bingwa mbobezi wa masuala ya kiherehere na anatueleza nini dawa na hasa tiba kuhusiana na matatizo ya kiherehere ambayo yanawakumba karibu wananchi wote. Alishatoa angalizo kwa mapema kwamba darasa lake leo halimfai mtoto wa kindergarten na wala haimfai mtoto aliyefika form 6, lakini watu wa chuo kikuu hasa mwaka wa kwanza na mwaka wa pili, hii inaweza ikawasaidia wakajenga hoja katika mitihani yao na wakafanikiwa vile vile. Sasa tunaporudi tena kutoka break, mimi nina shida moja tu hapo, nataka kujua kama hivi viherehere vinaua, na je, matibabu alishawahi kufika nje kujaribu kuona matibabu huko yanakuwaje, ama wenzetu wengine na viherehere vikoje? Tafadhali.
Yeah. Kiherehere kipo kila sehemu ambayo ipo mtu, ndio maana kinaitwa kiherehere mtu. Ni ile unit yake inaitwa KRHM, kiherehere mtu. Kipo kila alipo mtu duniani. Kwa kiherehere kipo kila sehemu, na kwa wenzetu wakati nimeenda kuwapima viherehere vyao viko juu sana kuliko sisi sana, kwa sababu kulingana na maisha yalivyo inabidi waende kasi sana. Sema matumizi yao ya kiherehere yamekaa vizuri kwa wakati fulani, lakini yapo wakati fulani pia inawasumbua kama ambavyo inawasumbua watu wengine huku, kama kimepanda na wameshindwa kutumia vizuri. Lakini kwa sehemu kubwa kuna aina ya kiherehere kazi wao kiko juu sana, na kiherehere kazi kwa sababu kiko juu huwa hakiwasumbui sana. Umeona? Kwa hiyo kinawapa manufaa, lakini pia kupanda kwa kiherehere kazi kupita kiasi pia kuna madhara pia wanayo, japo wao labda katika values zao, yani vipimo vyao va vitu katika thamani yao wanaweza wakaona sio tatizo, lakini katika values zetu za Kiafrika wakati mwingine wanaweza kusema hii ni tatizo la kiherehere, teknolojia kuwa juu, kuna mambo mengine yanasaulika na nini. Kwa hiyo wao wanavyo vielele tena wao viko juu sana kuliko sisi.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba teknolojia inapokuwa juu kuna vitu vingi sana vinasahaulika.
Ya kuna vitu vingi vya msingi vinasaulika.
Kama vipi kwa mfano?
Kwa mfano teknolojia mara nyingi huwa inarahisisha maisha yetu.
Maana teknolojia
Binadamu walivyoumbwa ambao tunatofautiana na viumbe wengine, sisi tuna mahitaji mengi sana. Tuna mahitaji ya mwili na ya kihisia. Umeona? Lakini wanyama wao wengi wengi sana, yani, sijafanya sana utafiti, lakini wanyama wengi moja kwa moja tunaangalia mahitaji yao yako kimwili zaidi. Yaani kuweza kupata chakula na kuzaa watoto na nini. Lakini binadamu kuna mambo ya kuna kunywa bia, umeelewa? Binadamu kuna kuvuta sigara, hivi vitu vyote sio lazima katika mwili. Kwa hiyo ana mahitaji ya mwili na mahitaji ya kihisia. Umeona? Lakini binadamu hata kama hatumii hivyo vitu, lakini anataka acheze muziki, afurahi na nini. Kwa hiyo mahitaji ya binadamu makubwa sana. Sasa teknolojia inarahisisha mahitaji yote ya binadamu, kuanzia yale mahitaji ya kimsingi mpaka mahitaji ya ziada.
Sasa wakati teknolojia inapofanya urahisishaji huo, kuna ile kiini ambacho kinachotufanya sisi tutofautishwe na wanyama wa porini kinaanza kusaulika, ambacho iko kiini ndio utu. Kisifa sisi kama mamalia ni sawa sawa tuna wanyama wengine wa porini. Kwa mfano kiherehere mpato, hii ni kinafanya kazi kwetu katika kupata vitu vingi. Wanyama wana sifa hiyo hiyo pia, wanataka kupata wao kwanza ndio mwingine. Lakini sisi tunachotofautisha ni kwamba kupata katika njia ambayo mwingine haumii, tunategemeana. Hiyo ndio inatufanya sisi tunatofautiana na wanyama wa porini. Kwa hiyo cha kusema teknolojia inapopanda, watu wanaanza kufikiri kurahisisha maisha, na kama nilivyosema, si kwa mahitaji tu ya msingi, hadi mahitaji ya ziada. Sasa wanapohitaji yale mahitaji ya ziada, teknolojia inarahisisha, ina na nini, akili zinazama, wanajisahau ile thamani yao kama wao ni kina nani. Kwa thamani ya utu inapotea, ndio yanaanza kutokea matendo ya ajabu, falsafa za ajabu za kitamaduni ambazo ndio tunasema sasa maadili yanapotea. Na hizo falsafa zinazotokea na mambo, kuna watu wanaathirika, wengine wanaathirika kimwili na wanaathirika kiafya. Kwa hiyo hapo ndio tunaposema kwamba sasa hapo teknolojia imepokelewa vibaya, utandawazi umepokelewa vibaya. Ni kwamba mapokeo yote, teknolojia yote na kile tunachokifanya lazima kijenge thamani ya utu. Sasa huwa hiyo ndio inaanza kupotea katika jamii nyingi za duniani. Sijui umenipata hapo eh?
Yaani mimi unazidi kunichanganya, alafu sasa sijui na mimi nina kiherehere mchanganyiko. Haya sielewi, lakini ninachotaka kujua ni kwamba mnapotoa matibabu haya, wenzetu huko ulikwenda kutafuta dawa, kulitokea nini?
Kwanza kabisa nilienda kutafuta mmea ambao unajua kama unasikia kuna kitu kinaitwa litsumitsa. Litsumitsa ni aina fulani ya mti ambayo ilikuwa inapatikana kabla ya mabadiliko ya tabia nchi. Huo mti ulikuwa unapatikana katika milima ya Uluguru, haupo tena, umepotea. Lakini katika utafiti wangu nikaambiwa kuna mti fulani unafanana nao huko Marekani, upo katika kando ya mto Mississippi. Lakini ile eneo unakwenda kuchukua mti, kwanza utakiwa kielele chako kisiwe juu, kwa sababu hapa hapatakiwi kielele. Ehe, sawa. Jamani, nimesema haya mambo ya kisayansi ya kielele ni ya juu sana, hayapo katika dunia, kwa hiyo msiyazingatie sana. Kwa hiyo sasa yaani hii sayansi wazingatie mafunzo yake, lakini kwa sababu wakitaka waanze kuiangalia hiyo sayansi hawataiweza kwa sababu ni ya juu mno.
Wasiyazingatie tena?
Haipo duniani, yani ni ya juu kupita kiasi.
Okay.
Haipo. Wakisema watake kujibia mitihani watafeli kwa sababu haipo. Hiyo anayolenga peke yake, ila wazingatie mafundisho. Sasa Marekani nilienda kutafuta ule mmea katika mto wa Mississippi na nikaenda kabisa, lakini baadaye niliukosa. Huo mti ambao ndio wenyewe sasa ndio unaitwa litsumitsa, na kwa sababu kuitwa huo mti litsumitsa, katika huo mti ulikuwa unapatikana katika milima ya Uluguru. Kawaida huo mti ulikuwa majani yake ukiyatafuna unajisikia kufanya mambo kwa haraka haraka sana na kuongezea habari. Yaani kwa mfano kama unasimulia hadithi unaongezea chumvi nyingi sana, lakini ukisha kunywa huo mti huo umepotea sasa hivi. Kwa hiyo Waluguru wakaendelea kuita hilo neno litsumitsa kwa mtu mwenye tabia hizo. Ndio maana kiherehere unit yake ni litsumitsa. Umeelewa? Kwa hiyo sasa nikasikia ule mti upo kule, ni yangu kwenda kuchukua ule mti kwa wale wenye vielele vya kushuka. Sasa kwenda kule nikasema hebu ngoja niangalie kama hiki kiherehere kipo dunia nzima. Of course nilikuwa najua kipo dunia nzima, lakini nikataka kuthibitisha kweli. Nikaenda sehemu za kushusha kiherehere, wenzetu kumbe wanasema hadi ya kushusha kiherehere. Ukienda kikiwa kiko juu kuna namna ya kukishusha, kikiwa kiko chini kuna namna ya kukipandisha. Na kiherehere pia kuna hadi vinywaji vinapandisha kiherehere. Kama kiherehere kiko chini. Kwa sababu kiherehere kikiwa chini kuna hali ya kujisikia hata usingizi, kujisikia na nini. Lakini kuna vinywaji ukinywa kiherehere kinapanda juu zaidi. Sasa lakini kiherehere cha kupandisha na kinywaji nacho vile ikipita kiasi kinywaji kinaweza ikawa kina madhara pia na nini. Ndio nasikia I my energy, kuna kahawa, huwa kiherehere kikishuka ukinywa kahawa unasikia kidogo hali umeamka na nini, kiherehere kimepanda kidogo. Kwa hiyo ni sababu ya kwenda Marekani ilikuwa ni hiyo, na sio tu nimekutana na nimepima na wa Mexico, kwa watu kutoka Mexico, kuna wengine kutoka wapi Finland, kiherehere kiko dunia nzima, Japani kio pia watu kutoka kiherehere, lakini sana sana nilifanya zaidi Marekani na Na kuongea na wa Mexico kidogo kuhusu kiherehere. Kwa sababu kuna hapa tunazungumzia kiherehere general sasa, lakini yani tabia ya uharaka katika kufanya mambo.
Tabia ya uharaka katika kufanya mambo.
Katika kufanya mambo.
Mnamsikia Dr. Bingwa mbobezi wa viherehere anasema tabia ya mambo kufanya haraka. Sasa mimi nataka
Alafu nataka kueleweka vizuri kisayansi, hiyo tabia iko ndani ya ubongo.
iko ndani ya ubongo
Ndio maana kipimo changu kinapima kiherehere kilichokuwepo ndani ambacho ndio kinakusukuma ufanye hayo mambo. Kwa hiyo kuna mtu mwingine unaweza kumuona mpole tu amekaa hivi, kumbe ukipima kiherehere chake mashine inaungua. Kuna mtu alishakuniunguzia mashine. Alikuwa na kiherehere kikubwa zaidi ya uwezo wa mashine kupima. Ndio maana sasa hivi sina hiyo mashine ya kupima mpaka niitengeneze, na ni ghali sana kuitengeneza. Inanichukua kama siku 60 mfululizo mpaka inatengamaa. Yeye alikuwa na kiherehere kikubwa kuliko uwezo wa mashine, lakini kwa muonekano alikuwa anaonekana mpole. Sasa kumbe ana kiherehere mpato kiko juu kweli. Kwa hiyo akikaa hivi upole anafikiria anapata wapi hela, na kinamsumbua huko ndani kinaenda spidi. Sasa anafanya tukio hili moja, watu watajuta.
moja. Kwa hiyo tukiona
Wote, ila wapo watu ambao kiherehere chao kwa macho ya kawaida ukioni. Ila wapo wengine wakiona, ndio hicho nimesema kuna maeneo kama madereva bodaboda, kwenye siasa huko yani wakiona haraka haraka, lakini hivi vingine kuna watu ukione.
sasa viherehere 365 na robo vina nafasi mbalimbali kwenye maisha yetu sisi binadamu, na viherehere hivyo hivyo vina nafasi mbalimbali ya kuweza kutuangamiza.
Sawa sawa.
Je, viherehere vinaua?
Kimsingi haviui moja kwa moja, ila vinaua indirect.
Kwa namna gani?
Kwa maana kwa mfano ukiwa na kiherehere mpato iko nachokuambia kwamba kinakuwa constant wakishuka. Kwa hiyo wewe mtu mmoja unaweza ukafanya mambo ukahujumu watu 800,000 au watu milioni sijui 3, milioni 5, wewe mtu mmoja ukahujumu uchumi wa watu wote hao. Ukihujumu uchumi wa watu wote hao, kuna watu watakufa kwa sababu hatakuwa na pesa za kujitibu hospitali. Wewe umekozi kifo hiko. Kuna watu wataumia. Kwa hiyo kuna watu watakufa kwa sababu tu hawapati chakula, kwa sababu hawana hela ya kununua chakula. Kwa hiyo njaa, miili itanyong'onyea, magonjwa yatawaingia, watakufa. Kuna watu mifugo yao itakufa kwa sababu hawana hela ya madawa. Kwa hiyo hapo tunasema kiherehere mpato kimeua indirect, akikuwa moja kwa moja. Kwa hiyo haya maafa yanayotokea duniani, matatizo mengi ni kwa sababu kuna watu wana kiherehere mpato cha juu. Kwa hiyo wanatengeneza mifumo ambayo hiyo mifumo kuna watu wengine wanaenda kuteseka. Unaona? Kwa hiyo hapo tunasema kiherehere kinaua. Lakini kipo wakati mwingine imetokea matukio machache sana ambayo ni yanasikitisha. Kuna mtu alikuwa na kiherehere cha juu sana, akachukua pikipiki, alikuwa na kiherehere sifa, kumbe hajui kuendesha pikipiki maskini. Kwa hiyo akachukua pikipiki akaenda akajibamiza kwenye ukuta, akashindwa kukata kona nini, akashindwa kufunga breki, akafa. Lakini inasikitisha, lakini kile kilikuwa kiherehere sifa kilipanda. Huyu alitaka kumpa pikipiki, ambaye unaweza, ndio naweza na nini, lakini yake alikuwa akaonyesha watu wengine kwamba naye anamiliki chombo cha usafiri. Akaenda akajigonga kwenye ukuta akafa. Kwa hiyo hapo tumeona kabisa kiherehere kimeua moja kwa moja. Lakini pia kiherehere mpato kinaweza kikampanda mtu wa bodaboda. Akataka mwai mteja, akakimbia kweli kweli, kiherehere mwendo pale. Kilianza kiherehere mpato kikaongeza kiherehere mwendo. Na viherehere vikiongezeka mwilini, hizi sindomena ambazo kazi yake ndio kucontrol na kufanya tafakari zinakuwa na udhaifu. Kwa hiyo tafakari inapungua kabisa, yani kwamba hii barabara hapa natakiwa nipunguze mwendo, natakiwa nifuate sheria za barabarani, na zote hizo tafakari zinaondoka. Sasa mawili, atafika salama au atajifunza baada ya kupata ajali. Sasa akishapata ajali amekufa,
Kwa hiyo hajifunzi tena, maanake ameshakufa pale.
hajifunzi tena. Kwa ameshakufa. Kwa sasa hiyo ndo tunasema kiherehere kinaua katika namna hiyo. Lakini ni mara nyingi katika aina nyingine ya viherehere huwa mara nyingi hakiui moja kwa moja, lakini kinaua sana. Yani kiherehere kinaweza kusababisha mauaji makubwa, hasa kiherehere mpato, lakini sio kwa moja kwa moja. Na ndio maana kama daktari bingwa ningeshauri sana viongozi, watu wenye dhamana katika taifa wakiangalie hiki kiherehere mpato cha juu hiki ambacho cha wakiangalie sana.
Sasa wanakiangaliaje wakati wao wenyewe ndio
Ila ndio washafika sasa. Ndio uzuri wenyewe kwa mazungumzo haya. Uzuri wa kiherehere unajitazama mwenyewe kwa mazungumzo, kwa sababu jinsi nilivyokizungumzia wanaonisikiliza wote wameweza kujua yeye ana kiherehere gani, lakini nimekionyesha hayo matokeo yake yanayotokea. Lakini ukiangalia kiherehere hiki mpato pia kina madhara kwa vizazi. Yaani yeye anaweza akawa amekitumia yeye, lakini ana wajukuu ambao wataishi na kashata, mfumo ushakuwa sio sawa katika masuala ya kiuchumi na nini, umeona. Kwa hiyo inakuwa ni shida. Lakini tunashukuru kwamba sisi viongozi wetu wa Tanzania angalau wale viongozi wanajitahidi. Maana ninapozungumzia vielele mpato sio kwa viongozi wote. Wapo viongozi ambao hawana vielele mpato, wanawajibika vizuri na nini, umeona. Na tunashukuru pia hata tunashukuru maisha yanaenda Tanzania, tunaona tunacheka. Tunacheka. Japo watu wengine wanasema kwamba hii cheko ni ya uongo, lakini tunacheka angalau. Kuna wengine hata cheko ya uongo hawana. Kisiona ndugu majirani zetu hata hii cheko ya uongo hawana. Yaani kwamba imefika kipindi hali imekuwa mbaya, hata ile cheko ya kudanganya huwezi kuipata. Lakini sisi tunaishi vizuri, tunacheka, tunafurahi.
umesema siasa, wanasiasa hawana tatizo la kiherehere, ila watu wanaofanya siasa ndio wenye tatizo la kiherehere. Yaani siasa haina tatizo la kiherehere, ila wanaofanya siasa wana kiherehere.
Wanasiasa sasa ina tatizo la kiherehere. Ndio wana kiherehere. Siasa ni dunia ilivyoumbwa. Tena nataka niongee kidogo. Siku moja nilimsikia profesa mmoja wa Kenya. Jamaa huwa namkubali sana, nafuataga mazungumzo yake katika Waafrika, viongozi wa Afrika lazima ifike kipindi tujikomboe, tukomboe bara letu la Afrika.
Nani Patrick Lumumba?
Nafikiri Lumumba alizungumza kwamba swala la siasa sio swala la kidini na nini, lakini ni kweli swala la siasa sio swala la kidini, umeona, ila uongozi ni swala la kiasili. Yani ni swala la kiasili. Ndio maana wanasiasa pia wakati mwingine wanatumia hii nafasi ya kusema kwamba kiongozi anatoka kwa Mungu. Lakini kwa sababu ni swala la kiasili. Ila mchakato wa kumpata kiongozi unaweza ukawa sio swala la kiasili. Umeona hapo ndio shida. Kwa hiyo inawezekana wapo viongozi ambao pia sio wako kiasili, wapo kwa ajili ya mchakato. Umeona? Kwa hiyo sasa kitu ambacho kinatakiwa kieleweke. Sijajua, sio mtaalamu kwamba kiongozi wa kiasili anapatikanaje. Lakini uongozi ni swala la kiasili. Yaani viumbe vina uongozi. Angalia simba, angalia tembo. Tembo wanaongozwa na mfumo jike, na tembo mzee wa kike ndio mkubwa wa ile klani yao. Simba nao wanaishi kwenye klani. Na kuna nyani wana hierarchy nyingi sana. Yaani kuna huyu ana kazi, nyuki wana uongozi, wana malkia, wana vibarua, wana nini. Kwa hiyo kuna mfumo. Kwa hiyo swala la kimfumo ni swala la kiuasili katika viumbe vingi vya duniani. Vipo ambavyo havina, lakini viumbe vingi vya duniani swala la kiasili. Kwa hiyo ndio maana kwamba maagizo ya kwamba kuweza kuheshimu uongozi ni kitu muhimu sana, kwa sababu asili imeumbwa hivyo katika uongozi. Ya sasa ule mchakato labda ndio unaweza ukawa kuna mambo ya rushwa, si kuna mambo gani. Kwa hiyo usitupe wale viongozi ambao ndio sasa kiasili upo. Ndio hiyo kitu ambacho takiwa watu wafahamu. Kwa hiyo ndio tunaposema kwamba siasa si swala baya, kwa sababu ni swala la kiasili. Yaani viumbe vimeumbwa na utaratibu ambao utaratibu huo unakuwa na usimamizi na unakuwa na wajibu, unakuwa na majukumu. Viumbe vingi vimeumbwa hivyo. Japo katika binadamu na ana mfumo wake, mchwa ana mfumo wao hivyo hivyo. Ya sasa michakato ndio inatofautiana. Kwa hiyo sijafanya utafiti kwamba mchwa wao anampataje kiongozi wao mpaka tuseme huyu kiongozi ni wa asili. Nyuki wanafanyaje, sijafanya utafiti. Ila watu wa nyuki labda siku moja nitawafuata mweze kunieleza. Lakini binadamu mchakato wake una mavumashi mengi pia.
Sasa labda mimi swali langu la mwisho,
Na ndio maana nirudi nilizungumza kwamba tusizungumze wanasiasa wana matatizo, haya matatizo yanaanza katika ngazi ya familia.
matatizo yanaanza kwenye ngazi ya familia.
Yanaanza ngazi ya familia.
Anatuambia daktari, mimi sio mwenye matatizo hayo, lakini tukumbuke leo Saa hizi tulikuwa tunazungumza na daktari bingwa wa kiherehere ambaye ametueleza kisaikolojia kabisa kwamba maisha sio ya masiara, na hata viherehere hivi tunavyokuwa navyo tunatakiwa vile vile tuvidhibiti visizidi 0.5 inayotakiwa. Kwa leo tumalizie hapa, tutamtafuta tena huyu daktari bingwa siku nyingine. Bye bye.